Naitwa Gift maarufu kama Zawadi. Tuko hapa mitaa Kariakoo kama machinga, wafanyabiashara wadogo. Kiukweli katika kipindi ambacho tulikuwa nje ya biashara, hatufanyi biashara, maisha kiukweli yalikuwa magumu, maana wengine huwa tuna michezo hapa, tunategemea hapa hapa tuje tupate hela zetu za kila siku tuweze kupata chakula na mahitaji mengine. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuliona hilo na kuweza kuturuhusu wafanyabiashara wadogo wakubwa tumeweza kurudi tena kutafuta riziki zetu za kila siku. Tunasema asante, maana naona sasa tutapata mwanga wa kuendelea kujipambania maisha yetu.
Pile Godfrey Lema, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufungua mitaa, baadhi ya mitaa ya kufanya biashara, baadhi tulikuwa tunapata shida sana. Tumemshukuru sana mama. Sana, Mungu ambariki, amweke.
Zile Omari Lukengo.
Yangu naitwa Florence Switi. Namshukuru sana mama kwa kauli yake Mheshimiwa Rais ya kuruhusu wafanyabiashara tuendelee kufanya biashara. Namshukuru sana kwa kauli yake. Mama ni naye pia ni binadamu, anaelewa ndio. Situation imetokea ndio, ni ajali imetokea ndio, lakini maisha mengine ya nini yanaendelea, si ndio? Mama amesema kwamba uokoaji unaendelea, si ndio? Na shughuli pia ziendelee kama kawaida. Maana baada ya mambo yote lazima watu waendelee kuishi, ndio? Lazima watu waendelee kutafuta. Ile situation ambayo imeshaendelea kwa watu lazima wawaze mambo mengine. Maana situation nyingi ambazo tayari zimeshatokea kabla ya hapo. Mambo mengi yametokea. Kwa hiyo jambo ambalo lilishatokea ni namna mtoto wakae namna ya kujilinda zaidi hata mambo mengine yatatokea mambo kama haya. Wajue namna gani ya kwa nini ya kuya prevent mambo kama haya. Lakini kikubwa ambacho nimempa mama sifa ni kuruhusu kwamba biashara ziendelee kama kawaida.
Ngapi hizi watu wamepata shida sana, biashara ngumu, mambo hayaendi, na si mpaka tutoke ndio tule. Kwa hiyo naona biashara bwana sasa hivi kama mambo yataenda atakuwa vizuri tu hapo.
Leo ya Jumatano Mama Samia Suluhu Hassan ametembelea mtaa wa Kariakoo. Na leo tumeshukuru sana, watu wamejaa, wamekuwa wengi sana kwa wakati. Kutegemea na biashara, baada ya siku 5 hatufanyi kazi vizuri kwa ajili ya jengo lililoanguka Kariakoo. Na kwa siku ya leo, siku ya Jumatano, Mama Samia Suluhu Hassan ametokea kwenye mida saa 11 na mida ya jioni. Tumeshukuru sana, tumemwona kwa shangi, watu wengi wameshangilia, tumemuona kufurahi kutegemea na kazi ilikuwa haitembei na kazi ilikuwa haiendi na kazi ilikuwa imegoma kidogo, na watu walikuwa wanasikilizia ila hizo siku zitembee na muda uende, ila mambo yao yafanye nini akae sawa. Mungu amesaidia, na isitoshe alipofika hapa amesaidia sana, kila kitu kimekaa sawa, na mitaa ilikuwa imefungiwa na leo imeruhusiwa, na kesho kazi inaendelea vizuri zaidi.
Jina naitwa Michael Godson Kipingu, ni mkazi wa Kigogo Fresh, pia ni machinga wa Kariakoo mtaa na Lung'ombe, nahusika na kuuza viatu. Kiujumla kuanzia siku ya Jumamosi kutokea yale maafa ya kuanguka kwa gorofa kule mtaa Mchikichi, kiujumla mitaa yetu ya kufanyia biashara ilifungwa kiufupi. Na kufungwa kwa mitaa hii kiufupi tuliathirika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ndo chance yetu ya kutafuta maisha, kutafuta ugali wetu wa kila siku. Kwa hiyo kufungwa kwa mitaa hii tuliathirika kwa kiasi fulani. Siku ya leo ya siku ya Jumatano leo tumeonana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tumeongea naye, tumezungumza naye na kutoa kauli ya kutufungulia hii mitaa ili tuweze kujitafutia ugali wetu wa kila siku. Kwa kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan tumeipokea kwa uzuri, tumeipokea vizuri na tumeshukuru kutoa kauli ya kusema ifunguliwe hii mitaa ili tuweze kupambana na maisha, tuweze kupambania ugali wetu wa kila siku.
Tunamshukuru Mungu kwanza, pamoja kwamba tuko kwenye matatizo makubwa ya msiba, ila na hali nyingine zinatakiwa ziendelee, kwa sababu mpaka sasa hivi tokea Jumamosi mpaka leo hali imekuwa ngumu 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 sana. Yaani mpaka sasa hivi hatuelewi. Yaani tunamshukuru kwa kutupa nani kuwa maeneo yaliyokuwa yamefungwa yafunguliwe, manake la sivyo ingemaliza hata mpaka Jumamosi tena hali ndio ingezidi kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa fursa hiyo, tunamshukuru. Sisi tunaendelea kuwaombea waliofiwa, tunawapa pole, na majeruhi pia tunawaombea Mungu wapone. Mwenyezi Mungu awape taufiki.
KM.
Online TV.